One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes bwana, kwa mara nyingine tena DJ Prince kwa yako August Kusaya. Leo niko Youth Center hapa na kama unavyoona watu ni wengi, kuna harusi kubwa tena harusi yenye kuvutia, na kama bahati kama Zari imefanikiwa kumsogeza brasa ambaye amependeza sana kuliko wote. Amevaa nguo za gharama na kuja kupiga naye maswali, mtamjua kiundani. Nyuma kamera director Saka. Kabla subscribe channel yangu, fanya kusubscribe, kula na comment, tukometisha zaidi leo na kuletea vitu vipya na vitu vizuri kutoka Youth Center. Huku kuna harusi kubwa sana. Brasa, mambo vipi?
Hapo.
Kama kaa.
Kawa.
Mwingine anasemaje?
Ah, fresh tu.
Watu wangetamani kujua jina lako, unaitwa nani?
Ah, kwa majina naitwa Kwese Kwesa.
I say, mbona jina ngumu sana hili?
Unajua jina la brand yani.
Jina la brand. Yes, na nikiangalia hapa kwetu watu ni wengi wametupia suti, na kama nilivyosikia mimi kwa taarifa za watu kuwa ni sherehe ya kanisa, ila wewe peke yako ndio umevaa kibrandi brandi, sijui unaichukuliaje hiyo?
Yani tu nimealikwa tu ghafla tu, unajua kama wajomba mtu, nimeamua nije kusherehekea pamoja na wenzangu hapo.
Yeah. Yes, na labda unajisikiaje kuona watu wote wametupia suti wanavaa nguo za kawaida tofauti na suti?
Ah, mimi sio mzoefu wa vitu kama hivyo.
Kwa nini labda?
Ah, sijawahi yani kuvaa yani.
Yes, na ningetamani kudrip kidogo, maana nikiangalia Mwenyemwezi ni ya kutosha, Mwenyemwezi yani ni hatari. Ningeanza kwenye kiatu, kimechukua bei gani?
Kiatu 120,000.
Sasa unatisha sana kaka.
Yeah.
Alafu kuna kipensi tu tuite kipensi kama suruali, maana umeshavuka goti. Yo, wewe unahitaji kwanza hii.
Ah, si kipenzi tu yani.
Kipensi tu.
Yeah.
Ndio shilingi ngapi?
40.
40.
Yeah.
Alafu kuna nguo fulani ya Mnyamwezi, aisee, ndio shilingi ngapi hiyo kaka?
Nayo 40 tu.
Na 40.
Yeah.
Tuseme umeanguka kwenye gharama ya kama 700,000 hivi.
Kama hivyo yani, kama unavyoona tu, unajua yani vitu vingi sana yani kusema eti muonekano na wengi sana lakini
Yeah. Hivi huwa ni kawaida yako kuvaa hivyo kila siku au ni siku za sherehe tu?
kawaida yangu tu.
Kila siku.
Yeah.
Na labda siku ambayo ukikania leo kwenye sherehe watu watanikoma, na wago unaenda navaa kama vitu vya bei gani?
Yani mimi inawezekana naweza nikavaa kitu hata cha milioni 1.
Yeah.
Yeah, inawezekana. Na sherehe yenyewe yani.
Kutokana na gisi sherehe ipo.
Yeah.
Sasa unatisha sana kaka. Na kama tulivyosikia hapa tu, gharama ya viatu, kipensi na nguo vinabeba hela ndefu sana, na watazamaji wanajiuliza sana na wangetamani kujua labda unajishughulisha na kazi gani?
Yani mimi ni wakala.
Wakala.
Yeah.
Kwa ndio inakupatia kipato mpaka unavaa hivyo, unaweza kudrip vibaya sana.
Yeah, ndio hivyo tu.
Ndio hivyo.
Tunamshukuru Mungu tu, ile kidogo kidogo ndo kama hivyo unavyoona hapa.
Yes, au unapiga simu nje ya nchi huko kaka?
Inawezekana.
Yeah.
Ndio.
Na wewe kama mjomba mtu, labda unajisikiaje kuja kushuhudia ndoa ya siku ya leo?
Nimefurahi sana kwanza mpo wangu yani chukua jiko yani nimefurahi sana.
Yeah. Vipi upande wako ushaoa vipi?
Mimi na wake wawili.
Una wake wawili.
Yeah.
Aisee, unatisha sana kaka.
Yeah,
Na ilikuwaje mpaka ukafikia kuwa wake wawili, na tukikuangalia fasta fasta umri wako kama hujaridhisha kuchukua wanawake wawili?
nimependa tu ni.
Umependa.
Yeah.
Kwa hapo una miaka mingapi kwanza?
21.
21.
Yeah.
Wake wawili tayari.
Yeah.
Labda watoto, una watoto wangapi?
Na watoto watatu tu.
Watoto watatu. Aisee, wote kwa mwanamke mmoja wako wawili?
Wote wawili. Kuna mmoja na wawili na mmoja na mwingine mmoja.
Se. Ah, blazo umetisha.
Ndio hivyo.
Vipi hujapangilia kuongeza watatu hapo?
Hamna.
Kwa nini?
Hawa wamenitosha tu. Yaani siwezi nikaongeza mtu mwingine.
Huwezi kuongeza mwingine.
Hamna.
Labda neno moja kwa mtu ambao ana mke mmoja afu anaogopa kuongeza wa pili.
Inawezekana na malengo yake yani.
Yeah.
Yeah.
Na labda ni changamoto zipi ambazo unazipitia ukiwa na wanawake na hawa wako wake wawili?
Mimi changamoto zipo. Yaani kila nyumba yani hakuna raha.
Ya, kuna gharama kweli.
Ya kama hivyo yani tu.
Yes, najua changamoto ya kuwa na mke mmoja na wake wawili utofauti kidogo upo, labda tungetamani utuambie hata changamoto moja wapo.
Tunashukuru Mungu tu. Wake wawili. Asubuhi unaamka nitakula nini?
Yeah.
Changamoto ya kwanza hiyo. So sasa hapo sijui kama naweza nikakwambia vipi yani, kwa sababu hizo ndio changamoto ambazo zinatukumba sisi wanaume.
Yes. Na labda unamshauriaje mtu ambao alikuwa anataka kuoa na bado hajajipanga?
Yani mimi huwaga nampongeza mtu tu akichukua mke tu fresh tu. Akitaka hata achukue 7 fresh tu.
Yes. Vipi hao wake zako wote wawili unaishi nao kwa mama au vipi?
Kuna mmoja anaishi kwa mama na mwingine kuna sehemu tu naishi naye kama kwangu yani.
Sasa unatisha sana. Kwa sasa hivi unajibeba mwenyewe, unabeba familia.
Najibeba yani kifupi.
Unatisha sana kaka.
Ndio kama hivyo.
Ya, na tukiangalia hapa tuko kwenye sherehe na sherehe ni kubwa, watu wamependeza. Labda tungetamani kujua umeandaa zawadi gani upande wako mtu kama mjomba.
Mimi.
Yeah.
Hiyo ni siri yangu yani kama mjomba mtu. Yani nataka uione ndani.
Ni siri yako. Kuna watu wangetamani kujua hapa hakuna mtu anatuona tofauti na mimi peke yangu.
Mimi kuna zawadi yangu ambayo niko nayo, lakini nimeichunga. Sina nayo hapa kama jinsi unavyoniona.
Ni zawadi kubwa.
Ni kubwa sana.
Tuseme labda itakuwa ni hela au nini tena?
Hela.
Pesa.
Hela kitu cha kawaida. Kuna zawadi yake ambayo akiiona atashangazwa nayo yani.
Special.
Yeah.
Tuibie hata siri zawadi gani?
Tutaongea baadaye yani, humo ndani utaona tu, utaniita tena uniuliza afu nakwambia zawadi yenyewe ndio hii hapa.
Yeah.
Yeah.
Labda neno moja kwa watu au neno moja kwa watu ambao wanakwenda kufunga pingu ya maisha kwa siku ya leo.
Nimependa sana.
Yeah, umependa sana.
Sana sana kabisa.
Yes, labda neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes.
Nimefurahi sana tu kuwaona kwa kunioji. Nimeipenda nayo.
Yes, bwana, asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes, ulikuwa nami mwanzo mpaka sasa hivi. Nilikuwa na brother na tumekwenda kupiga naye mastori. Ni brother Mnyamwezi sana, na tukiangalia gharama aliyotuambia ni gharama kubwa sana. Kabla ya subscribe channel yangu, fanya kusubscribe, kulike na comment, kumetisha za nima kamera director Saka hajakosea, mtu mwenye vitu vyake. Ni DJ Prince kwa miaka Gaskosai, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.